Mheshimiwa Spika, hapa I feel like I'm in, niko bungeni nachangia, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, hakuna mageuzi mapesi. Mageuzi yoyote yana changamoto na wakati mwingine yanaweza kuwa machungu ama kuudhi. Mageuzi yanataka subira. Vivyo hivyo mageuzi ya klabu yetu ya Simba, jawabu sio kuishia katikati, bali kuto kuyumba hadi mwisho, maana matokeo yake yatatufurahisha na ya kutusuluhisha maumivu yetu. Hata hayati mwasisi wetu Abeid Amani Karume aliwahi kusema, naomba nimnukuu, usiogope kupambana na mtu katika jambo mtakalokuja kupatana baadaye. Mwisho wa nukuu. Jamani, tuko pamoja? Usiogope kugombana na mtu katika jambo mtakalokuja kupatana baadaye. Mwisho wa nukuu. Mimi ninayo hakika kabisa kuwa mwisho wa safari hii ya mageuzi, wale ambao wanatusema vibaya sasa watakuja kupatana nao. Upinzani wao wa leo unatujenga na kutukumbusha kuwa tuna wajibu wa kuwa makini sana katika kuhakikisha mageuzi haya yanazaa mafanikio. Naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kuwa tumejipanga na tumedhamiria. Tunachoomba mtuunge mkono. Nyinyi mna influence kubwa sana. Tunaomba sana kwa heshima kubwa mtuunge mkono. Safari yenyewe ndio kwanza imeanza. Mchakato wa mageuzi bado haujafika mbali, ukisubiri ridhaa ya Tume ya Ushindani, Fair Competition Commission, ili tuweze kuendelea mbele. Nafahamu kuna mjadala mkubwa unaendelea kuhusu uwekezaji wa shilingi bilioni 20. Napenda kuwatoa hofu waheshimiwa wabunge, kwa hilo litafanyika pale Fair Competition Commission itaporidhia mpango wetu wa mageuzi. Hakuna sababu ya kuwa na hofu na uwekezaji wa shilingi bilioni 20. Kama ambavyo nilidokeza katika mkutano wangu na waandishi wa habari juzi, kwa mapenzi yangu kwa klabu yetu na kwa kuonyesha nia njema, nimekuwa nikitoa ruzuku ya takriban bilioni 2.5 mpaka bilioni 3 kila mwaka ili tuendeshe klabu yetu. Hii ni mbali na hiyo bilioni 20 iliyopo kwenye mkataba. Nafanya hivyo kwa kuwa Simba kwangu si biashara tu, bali ni familia kwanza. Mimi ni mshabiki wa Simba toka utotoni mwangu. Nilikuwa nikitoroka nyumbani na kwenda kuruka ukuta kutazama na kushangilia Simba. Mapenzi yangu kwa Simba hayapimiki kwa mzani wa fedha. Mimi ni mwana Simba kwanza, mwekezaji baadaye. Simba oye! Matamanio yangu ambayo ndio matamanio ya wanasimba wenzangu ni kuona Simba ikifanyikiwa kimataifa. Hii ndio lengo kubwa na picha kubwa. Na waomba tusiwape nafasi wachache wanaotaka kutufitinisha na kutuvuruga. Hawa watu wanatuchelewesha na kututoa katika, wanataka kututoa katika reli. Hata Mwalimu Nyerere alisema, naomba nimnukuu, tukipoteza muda mwingi kubishana juu ya kugawana kibaba, tutapoteza wasaa wa kuvuna pishi. Mwisho wa nukuu. If we spend a lot of time On how to divide the handful. We will forfeit the precious moment ahead of us to harvest a bough. Unquote. Tushikamane, tuvune kikubwa mbeleni kuliko kulumbana juu ya kidogo kilichopo sasa. Simba oye! Nitoe salamu kidogo kwa Yanga. Simba oye! This is Nianze na pole kwa mvua zinazoendelea pale Dar es Salaam. Tunawaombea kwa Mungu wenzetu wa Yanga wanusurike na mvua hizi. Raha ya sisi Simba ni kuwepo wa Yanga. Tunawahitaji sana Yanga ili kuendelea kutuchangamsha na kutusindikiza kwenye ligi kuelekea kwenye ubingwa. Simba oye! Tuna kila sababu ya kuwaombea mema Yanga. Sisi wana Simba tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha kuwa Yanga inabaki imara. Tunatamani pia Yanga nao wafanye mageuzi ili tuweze kuwa katika daraja moja huko tuendako. Haitapendeza ikiwa Simba itakuwa klabu kubwa na ina ubora wa kimataifa, alafu Yanga itabaki kuwa klabu bora wa kitaifa. Huko mbele tunaweza kulazimika kutafakari namna ya kusaidia Yanga nayo isonge mbele, walau angalau itukaribie kidogo. Maana ukiwa unapata maendeleo wewe tu, wakati jirani yako hali yake inazidi kuwa mbaya, ataishia kukuhujumu na kukuroga. Simba oye! This is. Hata hivyo, nitumie fursa hii kuwapongeza Wanayanga kwa kufanya sisi tunawatakia kila laheri na kuwashauri wawe na malengo makubwa kuliko kufikiria kutoa draw na Simba. Soka la Tanzania haliwezi kwenda mbali kwa kuwa na timu zinazofikiria kutoa draw na Simba au kubahatisha kuifunga Simba au kuikamia Simba. Hili la mwisho nimelisema kwa uchungu kidogo. Tabia ya rushwa michezoni, kununua waamuzi na hujuma haziwezi kubadili soka letu kuwa bora. Mageuzi katika mifumo ya uendeshaji wa klabu zetu ndio jawabu. Klabu zetu lazima zizaliwe upya kama inavyofanya Simba ili soka letu liende mbele na soka la Tanzania iende mbele. Waheshimiwa wabunge, nimalizie kuwapongeza tena kwa kuwachaguliwa kwenu kutuwakilisha wananchi ambao wengi wetu ni wanasimba katika bunge letu tukufu. Niwatakie kila laheri katika jukumu lenu hilo kubwa. Mimi nami niliwahi kupewa heshima kubwa na wananchi wa Singida mjini kuwawakilisha katika bunge vipindi viwili. Nilipata bahati kuwa mjumbe wa halmashauri kuu wa Singida wa mkoa wa Singida. Enzi hizo mwenyekiti wa chama wa mkoa anatoka na mjumbe huyu mmoja. Nishawahi kugombea na mzee Msindai CRDB, leo tunaongelea Equity. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana, nawapongeza sana, na mimi nilipata hiyo heshima. Naelewa ugumu na uzito wa majukumu ya mbunge na nafasi ya mbunge katika kubadilisha maisha ya wananchi waliowachagua. Madamu wabunge walio wengi ni wanasimba, Sina mashaka kuwa bunge letu litapata mafanikio makubwa, maana mafanikio ndio utamaduni wa kawaida yetu. Ni matumaini yetu tutapata fursa ya kujumuika hivi tena kila baada ya muda ili kupeana mrejesho wa hatua tunazopiga katika mchakato wa mageuzi ya klabu yetu, pia kupongezana kwa hatua tutakazokuwa tumepiga, maana kwetu Simba mafanikio hayana msimu. Kwa Simba kila siku ni siku ya kuandika historia. Nawatakieni kila laheri